Changamoto ya kukosa uraia kwa jamii ya Wapemba iliyopo mkoa wa Pwani kwa ujumla imekuwa donda sugu licha ya kuwa wako katika taifa la Kenya kwa miaka mingi. Jamii hiyo kwa kupitia wazungumzaji wao Shaame Hamisi, Kombo Haji na Sada Hamisi wameweka wazi madhila wanaopitia ikiwemo ya kukosa haki yao ya kimsingi ya kupata elimu kwao na watoto wao.
Serikali tukubalie na sisi tuwe raia kama raia wengine, kwa sababu tupata shida, tunalia, tuna watoto saizi kusomesha pia sisi hatuwezi kusomesha. Ikifika watu kupata basari hatuwezi kupata basari kwa sababu hatuna vitambulisho. Katika mabunge yetu ya kaunti hizi tatu ambazo kuwa sisi tuko kaunti ya Kwale, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Mombasa. Kwa vile katika mabunge yale ya kaunti ndiyo akachukua kilio chetu akaandikia barua katika bunge kuu la kitaifa. Mjadala ukafika kule ukajadiliwa, siku ya leo wakaamua bora waje mashinani waje watusikize
Kichaka Mkwaju, mzaliwa wa Kichaka Mkwaju ambaye nimezaliwa mwaka 1963 mpaka umri huu nilionao bado nina mateso katika changamoto za Kichaka Mkwaju ambazo zimetufika ama Kenya hii. Sisi tuko hapa kwa Kichaka Mkwaju ama Kenya, tunateseka sana kwa maadili mengi sana ya kiserikali. Sisi wakati serikali ya Moi wakati huo ndio tulipata mateso sana sana tena sana, ambapo ilikuwa hatuna raha. Hata tukija majumbani wazazi wameshachukuliwa wamepelekwa pale, tunabaki tukiwa kama mayatima. Alafu tukawa tumesoma tumepelekwa shule, wengine tumefika kama darasa la tatu tukakatishia hapo, kwa sababu hatuna uraia, hatuna umuhimu wa kusoma kwa sababu hata wazazi hawako, wewe utaendelea na nini? Kwa hiyo changamoto zikatupata, tulikuwa na watoto wengine wamezaliwa maporini wakafia huko kwa sababu ya kutoa msako. Wakati wa mvua zile za mwaka zinaendelea mwezi wa tano, baridi nyingi, watoto wakawa wanakufa, wajawazito wanajifungua katika msitu kulingana na zile. Na hii kitu hichi sisi tunasema hata kuna wabunge ambao kwamba walikuwa wakati huo wako katika serikali hiyo ya Moi, kama wazee wetu hao ambao wametuzaa hawapati zile pesa za serikali, sisi wenyewe hatupati mikopo ya serikali, sisi wenyewe kusomesha watoto akifika darasa la 8 anabaki tu hapo hapo haendi mbele. Na hiyo ndiyo changamoto imetupata. Pia kwa uvuvi hatuna raha ya kuvua kwa sababu hatuna leseni, na hiyo ndio talent yetu na ndio tunapotafutia riziki. Hatuwezi kupata ajira kwa serikali. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie kwa huruma na ituangalie vile ambavyo tuliteseka na itusaidie kutupatia uraia kama waraia wengine.
Tunakutana nazo kwa saa hii, changamoto ambazo tumekutana nazo ni hiyo kama ambao kwamba namwengeza mwenzangu pahali padogo, alafu nitaendelea mwenyewe. Tuko na walemavu tofauti tofauti hapa, serikali inashindwa ni kutupatia msaada aina yote, na tunahakikisha wazi serikali inatoa msaada kulingana kwamba hatuna ID. Tukienda upande wa kusomesha watoto, tukijaza bathari zetu huwa hazifaulu kulingana kwamba kuna sehemu ambayo kwamba ni lazima utie nini ID namba pale, utie pale, utie namba ya kitambulisho ndio alafu kufaulu. Tunasomesha watoto sisi, deni kwetu haliishi. Wenzetu wanapata basari wanafaulu, watoto wanasomesha vizuri, sisi deni kwetu haliishi. Hata sasa nikikwambia kuna watoto walimaliza huu ni mwaka wa tatu hawajapatiwa majibu yao kulingana na wako na deni kule. Ukiangalia kuna mwingine amekuandama kule, tunashindwa hata ni kuwasomesha watoto wetu kivizuri. Yule amemaliza anataka achukue majibu yake, uangalie amepata grade gani, unashindwa kulingana na hayo. Hatupati msaada aina yote sisi kiserikali, na tunahakikisha kwamba serikali inatoa misaada kwa mama, inatoa misaada kwenye vikundi, inatoa misaada kwa walemavu, inatoa misaada kwa wazee, lakini kwetu tunakosa misaada yote kulingana na kwamba na mbavu zetu ni kidogo. Ndio kama hivyo, mume mvuvi, mama mahamri, tutasomesha vipi sisi?
Kubwa sana ambalo kama nitukabili sasa hivi. Miaka miwili ambayo kwa ilikuwa imepita, tulikuwa na serikali yetu hii, serikali tukufu ambayo kuwa kulingana na kupitia kwa county commissioner, kama ninavyosema sisi kazi yetu ni uvuvi, na ilikuwa serikali hii inatuweza kutudhamini kwa sababu kazi yetu ni kutembelea katika mambo ya pwani, kuvua, kuondoka hapa kwenda Lamu mpaka Kipini. Lakini tukawa tunapitia kwa county commissioner, na county commissioner anawaagiza machifu, wanatuandikia barua ili kule tunakokwenda tusiwe na shida sana. Lakini kuanzia hivi sasa tumepigiwa marufuku, hatuna ruhusa ya kwenda popote hivi sasa. Tunasikitika sana kama sisi wazaliwa wa hapa Kenya, ikiwa tunazuiliwa pengine kwenda Lamu kwa sababu hatuna vitambulisho, sijui sisi tutakwenda vua wapi na kazi yetu ni uvuvi.
Aidha, hofu kuu ni kuwa huenda vizazi vyao vikapitia changamoto walizopitia wazazi wao iwapo serikali itasita kuwatambua jamii hiyo kuwa miongoni mwa jamii ya Wakenya. Nikiripotia Leo TV kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Shoka Juma.